Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Juni 30, 2024, siku ya Jumapili, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Inaanza na habari inayosema TAKUKURU yasuka mikakati inayoendekeza vitendo vya rushwa. TAKUKURU yasuka mikakati kunasa wanaoendekeza vitendo vya rushwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Nipashe bado kuna habari inayosema mke akitoa siri za ndani jitafakari. Hapo ni katika maisha. Ndani ya gazeti lako la Nipashe anasema mke akitoa siri za ndani jitafakari. Lakini kuna habari inayosema ukurasa wa pili, muda waongezwa kliniki ya Makonda, matibabu ya bure. Muda waongeza kliniki ya Makonda matibabu ya bure. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye habari kubwa ndani ya gazeti lako la Nipashe ni ripoti maalum, undani wa ajali zinazoua ndugu kwa pamoja. Hiyo ni ripoti maalum, undani wa ajali zinazoua ndugu kwa pamoja. Wanasaikolojia tiba polisi wafichua mazito. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Undani wa ajali zinazoua ndugu kwa pamoja, wanasaikolojia polisi wafichua siri nzito. Hiyo siri inapatikana ukurasa wa 4. Lakini mjumbe NEC, kuna kundi linaloichafua CCM. Huyo mjumbe wa NEC asema kuna kundi linaloichafua CCM. Hiyo ni habari kwa kina ukurasa wa 3. Wanajeshi kuendelea kulinda mitaa ya Kenya. Hizo ni harakati za migomo ndani ya nchi ya Kenya, maeneo mbalimbali wanajeshi kuendelea kulinda mitaa ya Kenya. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini Mbowe acharuka saruji kupanda bei. Mbowe acharuka saruji kupanda bei. Hiyo pia ni habari kwenye gazeti ya Nipashe ukurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti ya Nipashe, tuangazie gazeti lako la Mwananchi lenye inaanza na habari inayosema ajali ya roli bodaboda ilivyopoteza maisha ya watoto watatu Iringa. Ajali ya roli bodaboda ilivyopoteza maisha ya watoto watatu Iringa. Lakini habari kubwa ni janga la udanganyifu la tikisa sekta ya elimu. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Mwananchi, inasema janga la udanganyifu la tikisa sekta ya elimu. Polisi yathibitisha kuwashikilia wanafunzi feki 17 chuo kikuu huria cha Tanzania. 7 walifanyia mitihani wanaswa 10. Waswako wa wadau waelekeza udanganyifu kuwa janga linalochangia kuwa na wahitimu bomu na hatari kwa taifa. Ni janga la udanganyifu katika sekta ya elimu. Hiyo ni gazeti lako la Mwananchi. Lakini chuo kikuu cha Open, chuo kikuu huria chavamiwa na wadanganyifu hao kuwafanyia wengine mitihani. Lakini 17 wanaswa. Lakini kuna habari inayosema uvushaji holela abiria Kigamboni, boti 8 za naswa. Uvushaji holela abiria Kigamboni, boti 8 za naswa. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi. Na Chadema yaichana bajeti ya serikali ya shangaa. Chadema yaichana bajeti ya serikali ya ishangaa. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi. Na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari kwa asubuhi ya leo, inaanza na habari inayosema utulivu Kenya waanza kurejea. Utulivu Kenya waanza kurejea. Muhasi atumia madadapoa utafiti chanjo ya ukimwi. Muhasi atumia wadadapoa utafiti chanjo ya ukimwi. Lakini sheria ya diaspora kumiliki ardhi nchini. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Sheria ya diaspora kumiliki ardhi nchini. Hiyo ni habari ukurasa wa pili kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini ni kwa masharti maalum TAA kusimamia viwanja vya ndege vya serikali. Lakini Samia aongoza kikao cha kamati kuu cha CCM. Samia rais wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan aongoza kikao cha kamati kuu ya CCM. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Na ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo, kanisa la fungwa kwa kusababisha kifo cha kichanga. Kanisa la fungwa kwa kusababisha kifo cha kichanga ni baada ya mjamzito kushawishiwa kujifungulia kanisani. Ni baada ya mjamzito kushawishiwa kufunguliwa kanisani. Hiyo ni habari ukurasa wa pili kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini waganga wa wilayani wabanwa matumizi magari ya afya. Waganga wilayani wabanwa matumizi magari ya afya. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Lakini waziri mkuu Kassim Majaliwa apongeza uongozi mpya wa TEC. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa apongeza uongozi wa TEC. Hiyo ni habari ukurasa wa 4.
Kwenye gazeti lako la Habari Leo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Mzalendo lenye asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema Hapi anika ratiba wiki jumuiya ya wazazi CCM itakavyonoga Katavi. Lakini TAKUKURU nguvu sawa kukabili rushwa ya uchaguzi. Hao ni TAKUKURU nguvu sawa kuikabili rushwa ya uchaguzi. Hilo ni gazeti lako la Mzalendo. Lakini habari kubwa kwenye gazeti la Mzalendo ni wenye magari ya gesi kicheko. Gazeti lako la Mzalendo, wenye magari ya gesi kicheko. EWURA yawaweka hadharani faida za waamuzi wa serikali kuondoa kodi ya shilingi za Kitanzania 382 ya gesi kwenye magari. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mzalendo, nasema wenye magari ya gesi kicheko. Lakini Tanzania kuiuzia Zambia shehena kubwa ya mahindi. Tanzania kuiuzia Zambia shehena kubwa ya mawimbi ya mahindi, kumradhi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mzalendo. Tanzania kuiuzia Zambia shehena kubwa ya mahindi. Lakini TARURA Iringa yaeleza faida lukuki kukamilika kwa daraja. TARURA Iringa yaeleza faida lukuki kukamilika kwa daraja. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mzalendo. Na habari kubwa ni Rais Dr. Mwinyi apewa tano kila kona kuheshimu katiba. Dr. Mwinyi apewa tano kila kona kuheshimu katiba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mzalendo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti lako la Mzalendo sasa tunaangazia kwenye michezo ndani ya magazeti mbalimbali, na kwa kuangazia kurasa za nyuma, lakini pia kuangazia kwenye magazeti ya michezo. Ndani ya gazeti la Mzalendo linaanza kwenye michezo, linaandika waogeleaji Tanzania wafuzu Olimpiki. Waogeleaji Tanzania wafuzu Olimpiki. Lakini idadi ya mabao ambayo Soa amefunga tangu Januari. Idadi ya mabao ambayo Soa amefunga tangu Januari. Gedi kumpisha Soa Yanga. Hizo ni tetesi za usajili ndani ya Jangwani. Young Africans sasa Gedi kumpisha Soa. Lakini gazeti lako la Mzalendo kwenye michezo linakuletea idadi ya magoli aliyofunga Soa toka Januari. Lakini kuna habari inasema Azam yaianika MC Alger juu ya Kipre. Azam yaianika MC Gaja juu ya Kipre. Hiyo ni MC Alger juu ya Kipre Junior. Lakini Mpole afunguka. Ni nini alichofunguka Mpole? Hapo juzi kati tu alikuwa katika heka heka za kutokulipwa deni lake na Young African. Sasa habari inasema ni Mpole afunguka, kuna nini? Lakini uvunjwaji wa kanuni unavyoiumiza bodi ya ligi. Uvunjaji wa kanuni unavyoiumiza bodi ya ligi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mzalendo kwenye kurasa za michezo. Lakini tukiachana gazeti la Mzalendo, tuangazie gazeti lako la Nipashe na lenyewe linaanza na habari inayosema Gamondi awaita nyota mawindoni. Huyo ni Miguel Gamondi awaita nyota mawindoni. Lakini Simba yaifunika Orlando Pirates. Simba yaifunika Orlando Pirates. Kuna nini? Ya nasa saini ya Okejepha, majembe mengine sita yako nchi hii. Hao ni Simba wazidi Orlando Pirates, ya nasa saini ya Okejepha, majembe mengine sita yapo nchini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Mwanaspoti, gazeti la michezo linaanza na habari inasema usajili mpya Gamondi atoa neno Yanga. Usajili mpya Gamondi atoa neno Yanga. Mrithi wa Inonga kocha fresh. Mrithi wa Inonga kocha asema ni freshi. Mo Dewji amaliza mchezo kambi kesho. Mo Dewji amaliza mchezo kambi kesho. Hiyo ni habari ukurasa wa pili ndani ya gazeti lako la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari bado inasema Dabo hataki kurudia makosa. Huyo ni Dabo asema hataki kurudia makosa. Na huko kwenye burudani, Profesa J Sugu wana siri nzito Bongo Flava. Hiyo ni ulimwengu wa burudani nchini Tanzania. Profesa J Sugu wana siri nzito Bongo Flava. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini kwenye mchezo wa kikapu, LeBron James na mwanawe waweka rekodi NBA. Huo ni mchezo wa kikapu, LeBron James na mwanaye waweka rekodi NBA. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la michezo, gazeti la Mwanaspoti. Lakini gazeti la Habari Leo linaandika Chama aigawa Simba. Chama aigawa Simba. Dube huru kwenda atakapo. Dube huru kwenda atakapo.
Kikwete ataka wanariadha kupiga kambi Msoga. Lakini kwenye burudani, Diamond atumbuiza Komasava Ureno. Diamond atumbuiza Komasava Ureno. Hiyo ni habari ukurasa wa 21 wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Habari Leo ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.